Ambaye pia ni mgombea wa kiti cha uwakilishi kule Kiwani, naibu katibu mkuu wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Pemba, kitambua uwepo wa wajumbe wa kamati kuu, lakini pia wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wanaotoka huku Pemba. Nitambue pia uwepo wa waratibu wa kampeni kwa upande wa Zanzibar, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake katika ngazi zenu tofauti mlioko hapa, wenza wa viongozi, na hapa nitambue uwepo wa kundi la Millennium ambao pia ni wenza wa viongozi, wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wa dini pamoja na wazee wetu wa Pemba mliopo nasi, ndugu zangu wanahabari mliopo nasi, vikundi mbalimbali vya burudani, na hapa nataka niseme nimefurahishwa sana na kikundi cha Chipkizi kutoka Kojani. Asanteni sana sana vijana. Lakini nitambue uwepo wa makundi ya hamasa ambao wako hapa. Ndugu wana CCM, ndugu wananchi wa Pemba, asalamu alaikum. CCM oye! Kazi na utu. Asanteni sana. Ndugu zangu, naomba nami mniruhusu niungane na walionitangulia kumshukuru Mungu kwa kutukutanisha tena hapa leo. Kabla sikuendelea, nitumie fursa hii kuwapongeza sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi mikoa yote miwili ya Pemba pamoja na wote walioshirikiana nao katika maandalizi ya mkutano huu. Hongereni sana. Lakini pia nawashukuru sana sana wananchi ambao mmejitokeza kwa wingi toka maeneo mbalimbali ya Pemba na kuja hapa Gombani ili tukutane, mtusikilize nasi tuwasikie. Asanteni sana wananchi wa haya. Ndugu zangu, nilifika Pemba mara ya kwanza baada ya kukabidhiwa majukumu ya kuendesha kuwa rais wa Tanzania. Nilifika Pemba mwaka 2022 na nilizunguka maeneo kadhaa, niliona hali ya Pemba. Na katika yangu nilifanya kikao na wazee wa Pemba pale ukumbi wa Makonyo, na tulizungumza mengi na niliwaeleza na wenyewe wakanieleza. Lakini mambo mawili yalikuwa makubwa ambayo walinieleza. La kwanza, kulikuwa na mama yangu mmoja au dada yangu kwa umri, anaitwa Dada Fatma, nimesahau Fatma nani. Lakini aliniambia Pemba ndio hii kama unavyotuona. Na ta pepe Pemba ndio hii. Kamwambia nimekusikia dada yangu. Lakini alikuweko na mzee mmoja, yeye alizungumzia masuala ya usalama na utulivu wakati wa uchaguzi maalum. Nianze na utangulizi huo. Lakini utangulizi wa pili ambao nitaueleza huko, huu wa kwanza mimi mwenyewe nikiangalia sura za kwenye uwanja huu, wengi wenu hamnijui. Lakini nimeelezwa hapa kwamba mimi nilisoma Ziwani hapo. Nilikaa hapa na babangu, alikuwa mwalimu. Aya, ngoja tuheshimu adhana kwanza.
Pemba oye! Walikuwa najitambulisha kwenu,